Shirin Osman na kazi yangu ni kutengeneza resin art. Resin art ni kiliquid inayoturn kwenye glass na mimi naitengeneza kuziweka na gemstones za aina zote. Ni kama hiyo.
Nyanyue kwa hivi juu ya kamera ya mic.
Oh, okay. Ni kama hiyo nimeweka blue tanzanites na hapo naweza kuandika jina au yoyote mtu anayetaka kuweka order zake. Na hiyo kuna orange specialtite tanzanite, blue tanzanite na red rubies. Zote ni rough stones na ni bookmark.
Okay. Na hii hapa.
Hii ni wooden tray imeandikwa Ramadhan Karim na hapo kuna tanzanite mbili, rough tanzanites. Inaweza kutumiwa ni kama home decor, unaweka vitu zenu hapo. Na hiyo ni theme ya ocean. Ni kama Tanzania tuna ocean, so ni theme yake. Kuna ruby, blue tanzanite, orange specialtite na blue rough tanzanite. Hiyo pia kuna resin unaweza kuangalia ni glass na unaweza kutumia kama home decor.
Labda na gharama zake zinakuwaje labda?
Gharama zake kama hii inaweza kuwa 35. Inategemea kwenye stone. Stone ikiwa nzuri inakuwa cut ina gharama inazidi. Stone kuna watu wengine hawawezi kumpa gharama nyingi sana. Kwa hivyo tunawekea rough stones at least wanaona kama at least ni tanzanite. Na kama hizo bookmark zinakuwa 15,000, 20,000, ina depend kwenye stone zinavyoweka.
Na
Mimi nitasema kwamba yoyote wanawake wote wanaofikiri kwenye yoyote wanaotaka kufanya wanaweza kufanya. Sio lazima kama hii yangu ni home business. Sio lazima uwe na duka au uwe na investment kubwa. Unaanza tu na creativity yako na akili yako, unaanza design yako, unaweza uka be successful. Changamoto namepatia ni kama designs. For example, siku zingine napata order, kuna customer wananiambia niweke design hiyo, niweke design hiyo, na sometimes haiwezekani vile. So inabidi niende loss au inabidi nimpe free, no hivyo. Inachukua muda siku mbili tatu kuweka design. Kwanza natengeneza design yangu mwenyewe na draw, ni siku moja, halafu siku mbili tatu inakuwa tayari ishakuwa. Ndio maana nimesema natumia rough stones ili gharama ziwe kidogo. Na wanaweza wakaniambia kama wanataka gharama kidogo, nikaweka tu tanzanite moja, stone moja, kama hii hapo. Nimemtengenezea brand company na gharama yake ilikuwa ya chini. So nimemwekea rough stone bidhaa.
akihitaji hiyo product yako,
Ni home based business, so tunafanya delivery na my dad anani support sana, so sometimes duka yake tunawekaga meetings na watu wengine wakitaka wanaenda kuangalia huku.
ambalo hilo duka liko wapi?
Gem Tanzanite Shoppers Plaza Mikocheni.
Ah.